Tambua hii siri mapema kwenye maisha yako, basi kuna mambo ambayo yasingeleta majuto kabisa. Iko hivi, maisha ya mwanadamu yanaendeshwa na kanuni, na moja ya kanuni ambayo watu wengi sana wanaisahau na kuibeza ni kufanya vitu kwa hekima. Kwa namna gani? Watu wengi sana wanafanyaga vitu kwa hisia, sio kwa hekima. Ndivyo inapelekea kuna baadhi ya vitu vinaharibika na end of the day wanaishia kujilaumu na kuona na kusema kwamba ningejua, ningejua, ningejua. Ila kiuhalisia ni kwamba wengi wanatumia vitu kwa hisia. Kutumia vitu kwa hisia ni sawasawa na kutunza sabuni ya unga kwenye maji, lazima itaisha tu. Huwezi kutunza sabuni ya unga kwenye maji. Na vitu vingi kwa hisia huwa matokeo yake yanakuwa ni ya muda mfupi sana, na matokeo ya muda mrefu ni majuto. Nikushauri tu, jitahidi sana kabla hujafanya kitu chochote, kifikirie kwanza mara mbili, na ukishafikiria ndo kifanye. Sio kufanya maamuzi pale ambapo una furaha sana au una huzuni sana. Katika kipindi hicho utafanya vitu kwa hisia kutokana na miemko uliokuwa nayo. Amua leo, fanya vitu kwa hekima na majuto yatakoma kwenye maisha yako.